Tumeshuhudia na hata sasa yako yanayoendelea. Kampeni hizi zimeanza, tumeona jinsi ambavyo kwa mfano viongozi wa vyama vya upinzani wanavyonyanyaswa, wanavyofanyiwa vurugu. Hata sasa hivi na kama mtafuatilia kwenye mtandao, yako mambo yanayoendelea. Nasikia Mbowe amekamatwa, yaani yale yale yanajirudia. Tunajiuliza ni nani hao wenye hayo mamlaka, wenye hicho kiburi cha kuto kuwasikiliza Watanzania, kuto kuwaheshimu Watanzania. Tunaposema yale yaliyotokea 2019, 2019, 2020, hatutaki yajirudie, tusingependa yajirudie, lakini unaona yanajirudia. Ni wakati wa viongozi wa dini kusema. Sio kwamba hatujasema, tumekuwa tukisema labda kwa sauti moja moja ya hapa na pale, lakini sasa tuungane kwa pamoja tuseme hatutaki kuona yakijirudia. Kama haya ni katika hizi serikali, chaguzi za serikali za mitaa na vijiji, serikali za mitaa, uchaguzi mkuu mwaka ujao utakuwa namna gani? Utakuwa wa namna gani? Kama tume ya uchaguzi hii ambayo imebandikwa tu neno huru pale, kwa haya ambayo tumeshaona hata katika uchaguzi huu, kama ndiyo hiyo itakayosimamia uchaguzi mkuu wa mwakani, tusitarajie mabadiliko yoyote. Bado muda upo, hatujachelewa. Ndio mmoja wetu amesema tutoke hapa na maamuzi, au tutoke na kauli moja. Pamoja na kwamba mengine yamepuuzwa, hayakutiliwa maanani. Jambo la tume huru ya uchaguzi bado tunataka kuona likiheshimiwa na mabadiliko yakifanyika katika haya ambayo tumesema, ili tuwe na tume ambayo ni huru kweli kweli itakayosimamia uchaguzi mkuu wa mwakani.